Bana, yule wa mwisho kabisa yule. Tumepata kusikia minong'ono ya hapa na pale ya kuwa inasemekana wanadamu viumbe dhaifu wanatuambia ya kuwa kesho tarehe 25 kutakuwa na mvua kali, sijui upepo wa nini, sijui kimbunga cha nini. Waislamu na Watanzania, nataka niwahakikishie ya kuwa kimbunga hakiletwi ila na Mwenyezi Mungu, na mvua hailetwi ila na Mwenyezi Mungu, na upepo mkali hauletwi ila na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyote hivi vinamilikiwa na Allah. Wanadamu lao wao ni kutabiri tu kwa elimu za kisasa walizonazo. Sisi kama Waislamu na sisi kama watu wa Qur'an tayari tumekwisha anza visomo vizito, na leo tunahitimisha kisomo cha msahafu mzima ndani ya uwanja wa Taifa. Kimbunga cha Qur'ani kesho itazuia insha arrahman alladhi allama alquran, hivi vimbunga vinavyosema na vinavyosemwa na wana wa Adam. Jua, mvua, kimbunga, mikwara ya wana wa Adam visiwazuie kuja katika mashindano ya kesho. Waislamu, wasio Waislamu, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, hakuna kiingilio. Tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, zamani uwanja wa Taifa. Tunasema ya kuwa hayawi hayawi sasa yamekuwa. Yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika mwaka huu insha arrahman alladhi allama alquran yapo, ambapo kesho Jumapili ya tarehe 25 kuanzia saa 12 asubuhi washiriki 23 kutoka nchi 21 barani Afrika watashindana. Kesho kuna mtanange mkubwa kabisa, kesho kuna ushindani mzito kabisa, na tayari mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Waliopo nyuma yangu bila shaka unajionea wewe mwenyewe, ndio wale mabingwa mahafidh al-Quran waliohifadhi Qurani tukufu msahafu mzima. Hao walio nyuma yangu naweza nikasema ni misahafu inayotembea kwa miguu kutoka nchi mbali mbali, na tayari wamekwisha fika. Napenda kuwafahamisha Watanzania ya kuwa kama tulikuwa tuna wasiwasi kuwa jambo halipo, basi uwepo wa washiriki hawa nyuma yangu ni dalili tosha ya kuwa jambo kesho lipo. Mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mlezi wa taasisi yetu hii ya Al-Hikma Foundation, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na mgeni maalum ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na tayari wote wamekwisha confirm kesho watakuwa nasi. Wageni mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kiserikali, waheshimiwa wabunge, mashekhe na watu mbalimbali tutakuwa nao kesho insha arrahman alladhi allama alquran. Kabla ya kuwataka washiriki wajitambulishe ili uweze kuona nani ni nani na anatokea wapi, niseme neno moja kwa Watanzania. Tumepata kusikia minong'ono ya hapa na pale ya kuwa inasemekana wanadamu viumbe dhaifu wanatuambia ya kuwa kesho tarehe 25 kutakuwa na mvua kali, sijui upepo wa nini, sijui kimbunga cha nini. Waislamu na Watanzania, nataka niwahakikishie ya kuwa kimbunga hakiletwi ila na Mwenyezi Mungu, na mvua hailetwi ila na Mwenyezi Mungu, na upepo mkali hauletwi ila na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyote hivi vinamilikiwa na Allah. Wanadamu lao wao ni kutabiri tu kwa elimu za kisasa walizonazo. Sisi kama Waislamu na sisi kama watu wa Qur'an tayari tumekwisha anza visomo vizito, na leo tunahitimisha kisomo cha msahafu mzima ndani ya uwanja wa Taifa. Kimbunga cha Qur'ani kesho itazuia insha arrahman alladhi allama alquran, hivi vimbunga vinavyosema na vinavyosemwa na wana wa Adam. Jua, mvua, kimbunga, mikwara ya wana wa Adam visiwazuie kuja katika mashindano ya kesho. Waislamu, wasio Waislamu, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, Hakuna kiingilio. Tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, zamani uwanja wa Taifa. Ninayezungumza mbele yenu ni Sheikh Nuruddin Kishk, kiongozi mkuu, mkurugenzi mkuu wa taasisi Al-Hikma Foundation na mwenyekiti wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Sasa kwa heshima na taadhima na kwa ruhusa yenu, naomba washiriki wajitambulishe kwenu nyinyi na huku wakinyanyua bendera za nchi wanazoziwakilisha, kwani wote wamekusha hudhuria. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, sochwe ya mwaka huu ni zawadi, ni tunu maalum na ni zawadi maalum iliyotolewa na wadhamini wakuu wa mashindano haya mwaka huu. Sasa wao wameweka ni kama vile in case ikitokea Mtanzania kashinda, basi wanatoa nyumba. Ikitokea Mtanzania hakushinda, nyumba inabaki kwa wadhamini ya kwao, na asiyekuwa Mtanzania akishinda atachukua milioni 20. Kwa hiyo Mtanzania asipokuwa mshindi wa kwanza, nyumba baba hatoipata.
Saif Umar Muhammad Saif ambaye yeye anaiwakilisha taasisi ya Al-Hikma. Mshiriki wa tisa ni Mustafa Salim anaiwakilisha Tanzania bara katika mashindano haya, na mshiriki mwingine ni Zafir Patel. Zafir Patel kutoka Afrika ya Kusini, tunamuona hapo.